Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkirihi wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'dahu. Ahibati fillah, nimependa nitume risala hii kwa kila ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimpa nafasi ya dunia. Katika mwezi wa Ramadhan, tafuteni radhi za Mwenyezi Mungu, kuwatizama kwa jicho la rahma hawa ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani duniani. Mwenyezi Mungu aliwakisia katika pato lao ambao kwamba hawezi kujikimu. Maskini kuna wengi ambao kwamba wanajitahidi kufunga na huenda hata kufuturu hawajui watafuturu nini, lakini wanalazimika na faradhi ya Ramadhani. Tusije tukaghafilika na watu kama hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani alikuwa akikithirisha mno katika utoaji, na wema waliotangulia walikuwa wakijitahidi wakifuturu pamoja na watu wasiojiweza. Ndani ya mwezi wa Ramadhan tuwakumbukeni hawa maskini, la sivyo tutajutia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anatueleza yule mtu ambaye kwamba atapawa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, waliyadhu billah. Kuna mtu atapawa kitabu chake kwa mkono wa kulia, hisabu ni nzuri, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Kuna yule atapawa kwa mkono wa kushoto, hisabu mbaya, mwingine hisabu mbaya kabisa nyuma ya mgongo. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu yule ambaye kwamba atapawa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya. Ama yule ambaye kwamba atapawa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, ataanza kulia, ataanza kujutia, anakumbuka ufalme wake, anakumbuka cheo chake, anakumbuka nafasi aliyokuwa nayo duniani, anakumbuka mali yake, utajiri aliokuwa nao, lakini anasema lo, hii siku ya leo, ma aghna anni maliya, mali haijanisaidia, mali nilokuwa nayo kwenye maakaunti zangu, pesa nilokuwa nazo, utajiri mkubwa nilokuwa nao, hii leo haijanisaidia. Na naam, Mwenyezi Mungu alishasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku hiyo mali haitosaidia wala watoto hawatosaidia. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali watoto ni mapambo tu ya duniani. Ama siku ya Kiyama hisabu ni nyingine, dira ni nyingine, mtizamo tofauti. Kule yatakiwa mtu aliondoka duniani akamkabili Mola wake na moyo ulosalimika. Kwa nini akakumbana na hayo yote? Yalia mbele ya aya, Mwenyezi Mungu atamrisha malaika, khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Huyo mshikeni, mfungeni chain, mfungeni nyororo dhiraa 70, inaingizwa kwenye kinywa, inatoka na sehemu za nyuma. Mwenyezi Mungu atustiri. Mtoseni katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu alotukuka. Na isitoshe Mwenyezi Mungu akasema wala yahuddu ala ta'amil miskin, hakuwa akijihimiza kuwatupia jicho la huruma hawa watu ambao kwamba niliwapimia pato lao duniani, maskini hao. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema fi jannatin yatasaaluna anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Fi jannatin yatasaalun, watu wa peponi watakuwa peponi huku wakiendelea kutizama neema za Mwenyezi Mungu, wakijiburudisha katika neema za Mola wao. Wataanza kuulizana kuhusu watu wa motoni, fi jannatin yatasaalun anil mujrimin, wasipate jawabu. Mwenyezi Mungu atafungua pazia, Watu wa peponi wataona wale watu wa motoni, watawauliza masalakakum fi saqar, kipi kimekupelekeni mkaingia motoni? Watajibu watasema lam naku minal musallina, mwanzo hatukuwa miongoni mwa watu wenye kuswali. Walam naku nut'imu lmiskin, na hatukuwa tukijihimiza kuwalisha maskini chakula. Ndugu Waislamu, hawa maskini na waimizeni katika mwezi wa Ramadhan. Kuna wale ambao kwamba wanapitia hali nzito. Hebu tutafuteni radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwatizama kwa jicho la huruma. Mtume wako anasema irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wahurumieni waloko ardhini na nyie atawahurumieni aloko mbinguni. Watizameni kwa jicho la huruma na nyinyi vile vile Mwenyezi Mungu atawatizameni kwa jicho la huruma. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.